Samahani, nia yangu haikuwa mbaya kwako. Sema ilikuwa.
Nia yako ilikuwa ni asili. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mbadala. Lakini sasa nimeshagundua kila kitu. Sasa kaa na hiyo siri yako mpaka pale nitakapoamua kukusikiliza.
Surprise inazidi kuwa kubwa sana kwa Mama Karobo, na hii ni baada ya kuonesha ngendembwe za kutaka kuondoka na kumwacha Baba Karobo akiwa mlemavu. Kama ambavyo tunakumbuka kwenye sehemu iliyopita, kuna bimdada fulani hivi ambaye alipangwa kwa ajili ya kwenda kucheza na Baba Karobo. Lengo tu ni kumwonyesha mke wake kwamba hata kama yeye anamdharau, kuna watu ambao wanamhitaji na wanahitaji kuwa naye bega kwa bega, kwamba Baba Karobo ni mwanamume na nusu. Hivyo basi kama yeye ataamua kuondoka, basi lile pengo litazibwa tena kwa uharaka sana, kitu ambacho kinamfanya Mama Karobo asite hata kuondoka na kujiuliza mara mbili mara tatu, je, ni kweli mimi naweza nikamwacha mwanamume huyu ambaye ni mlemavu wakati analiliwa na mwanamke mwingine? Na kwa kumuona mwanamke huyu ambaye anamlilia, sijajua kuna nini ambacho kinaenda kuendelea. Je, ni mipango tu za kumbakisha Baba Karobo na Mama Karobo, lengo tu kumfanya Mama Karobo awe na wivu na airishe ile safari yake, au kuna kitu kingine ambacho kimetengenezwa kwa wawili hawa? Na je, binti ni kweli anatumwa kwa lengo tu la kumfanya mchezo ukamilike, au naye mwenyewe pia ameshazamilia kuwa na Baba Karobo? Ha? Ni vitu ambavyo utajiuliza, na tukumbuke tayari binti alikuwa anataka kuondoka moja kwa moja na kuiacha familia yake, ilhali binti yake ambaye ni Karobo alikuwa ashamwambia moja kwa moja anaondokaje hivyo, na ilhali mtoto akilelewa bila wazazi wote wawili, kuna namna vitu fulani hivi ambavyo mtoto yule atakosa moja kwa moja, jambo ambalo linamfanya Mama Karobo awaze mara mbili mara tatu, ilhali msimamo wake wa kuondoka bado utaendelea kusalia pale pale. Wakati huo tunamcheki Bwana Pasali na rafiki yake Martin ambao ndo walikuwa mapartner wakubwa au marafiki wakubwa wa Baba Karobo, na ndio watu waliomshawishi Baba Karobo na kwenda kwa mganga, lengo tu kujipatia utajiri wa haraka. Bwana Martin bana ameshakata tamaa kabisa kuonyesha kwamba siwezi nikaendelea na huu hapa mchezo na twende nyumbani kwa bwana Baba Karobo tukamwombe msamaha, lakini Pasali akubaliani na hicho kitu. Yeye malengo yake bado ni pesa, ameshachoka na maisha ya ukata. Anachokihitaji ni kuhakikisha tu ni namna gani ambavyo ataipata pesa. Yeye hataki kusikia kitu chochote kile pale, ingawa rafiki yake Martin anamshauri kutokana na maswabu makubwa ambayo amepitia, ni bora tuachane na huu mchezo na tujitafutie pesa za uhalali, kitu ambacho bwana Pasali hataki kuelewa kabisa. Yaani yeye alichokianzisha anataka akimalize. Baba Karobo, Mama Karobo pamoja na bibi huyu mdada mpya, nani anaenda kuibuka champion? Je, ni kweli binti huyu yupo kwa ajili ya mapito au kuna mtego ambao umetengenezwa? Tusubiri kuangalia nini ambacho